Jackline Wolper mbali na kuwa na mambo mengi sana, bado anaendelea kuonesha kwamba yeye ni mtu wa dini na anamkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Kuna siku tumezungumza story hapa ambapo alikuwa anaposti sana vitabu vya dini, inaonekana akiwa anavisoma na nini. Na sasa hivi ukipita kwenye peji yake Biblia zimesheheni kwa kiasi kikubwa. Umeona eh? Na kama hiyo haitoshi, kuna siku aliposti vile vile kwamba ameenda kununua umeme kanisani. Unaona eh? Sasa leo ameweza kuweka picha. Kwanza ameweka ya Biblia ambayo hii tushazoea sana kumuona akiweka, lakini akaja akaongeza ujumbe mwingine baada ya hiyo posti, na hapa ameandika kwamba asante Mungu kwa kunikumbusha kuzungumza na wewe kabla ya kulala. Hata kama nitoke DISCO nitasema na wewe mkuu wangu, asante kwa kunibariki jamani. Akaweka emoji za kushukuru. Hii mvua ya baraka usiikate, o Yawe ifo Yesu ifo rua. Sasa sijajua rua hii ni kilugha cha kwao ama anamaanisha nini hapa, umeona eh? Kwa hivyo anasema kwamba hata akitoka DISCO tunaamini mambo yanayofanyika kule sio mambo ya kimungu, ni mambo kidogo ambayo ya kidunia zaidi. Anasema hata akitoka DISCO basi atarudi nyumbani na kuzungumza na Mwenyezi Mungu.
Yes, ni kitu kizuri kuona sisi binadamu tunamkumbuka Mwenyezi Mungu. Na unajua ukimwangalia mtu kama Wolper, kuna watu wanaweza wakamtazama wakahisi pengine labda hafahamu kama kuna Mungu, wakahisi pengine labda ni mtu ambaye hatambui kama kuna muumbaji. Sasa kwa yeye kiukweli inapendeza, na si mara ya kwanza kuona akijishughulisha na masuala ya kimungu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu poa kabisa, na anafanya kazi, ni mfanyabiashara unajua. Na siku zote biashara bila Mungu, anakuambia kama huna mganga uwe na Mungu. Sasa chagua pande mbili katika hizi, mganga, Mungu. So kwa Wolper unaona kabisa ameegemea upande wa Mungu, na kuna posti ambayo aliiposti masaa kadhaa aliyopita, aliposti video ya gospel ya Joel Lwaga, alafu akaandika siku hizi tunachamba kigospel. Umeona? Nina ucheka wakati uliopita. Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo aliposti ni ya gospel ya Joel, alafu akaandika siku hizi wanachamba kigospel. Unajua kuna baadhi ya watu kama akiamua kuchamba watu na posti labda nyimbo ya vijembe, iwe ni taarab au nyimbo ya Bongo Flava ya msanii yote ambayo ina maneno ya kuchamba. Lakini right now yeye anachamba kigospel, anaposti nyimbo ya dini, anakuchamba kupitia nyimbo ya dini, anachamba kigospel siku hizi.
Sawa, sasa asante, tuseme tu asante dada Wolper. Endelea kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema amini katika kile ambacho unaona ni sahihi. Au vipi? Mwenyezi Mungu mwisho wa siku ni Mungu wa wote, ndio maana Wolper anaendelea kudumisha hilo kwa kumuonesha pengine kwa kiasi gani anamthamini na kuendelea kumtukuza kwa yale makuu ambayo anatendewa. Ama
Nyayo zangu anafuata hizo.
neno zako wewe ama mtu mwingine? Wewe au?
Mimi nijua mimi ni nani?
Basi sawa.
Mcha Maulana.
Basi sawa.
Mcha Mungu mimi.
Basi sawa. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.